Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba Mr Pimbi ameweza kulizungumzia hili swala la Harmonize kuweza kuahirisha show. Sasa tunaona watangazaji kutokea pale katika media ya Crown Media. Crown, hawa ni watangazaji wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la Harmonize kuahirisha show na kuahirisha vitu mbalimbali, kwa sababu tunaona kuna show kadha wa kadha aliwahi kuziahirisha hapo nyuma, ambapo katika maelezo yao wanasema kabisa kwamba huyu Harmonize sio mara ya kwanza kuahirisha show. Au sio bwana? Kuna wakati aliwahi kuahidi wananchi wa Mtwara kwamba atakuwepo na show, ilikuwa ni mwisho wa mwaka, lakini tunaona akaahirisha, lakini tena akasogeza siku mbele tena akasema itakuwepo, alafu then show hiyo haikufanyika. Haya, kuna show ambayo ilitakiwa ifanyika pale Dodoma, lakini tunaona akasema kwamba haitokuwepo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Sasa basi tunaona kilichotokea kwamba Harmonize ametangaza marathon kwamba itaanza leo tarehe 30 mpaka Disemba 30. Manake ni kitu cha uongo, yani ni kitu cha uongo na wala sio cha kweli. Sasa wenyewe hawa jamaa wanasema kwamba ni mtu ambaye kwenye swala la kuahirisha ni vitu ambavyo yani ni vitu vya kawaida sana kwa Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye kuahirisha show ni kitu cha kawaida sana. Sasa tunaona wameweza kuelezea vitu vingi na wameenda kufurahi na kucheka na kusema kwamba hata ile analotaka kuja kulifanya sasa hivi Harmonize ni amezingua na sio kweli, au sio bwana? Sio kweli. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye hatakuja tena kuahirisha hii show. Sasa baada ya hapo tunaona Mr Pimbi naye pia akasema kwamba hili jambo ni kweli kabisa, bora mseme nyie, kutokana na mambo ambayo yameweza kutokea. Maoni ya mashabiki yakaja hapo. Mmoja akasema sasa akiachia album atasikiliza nani? Au sio bwana, atasikiliza nani? Tony akisikia kitu kibaya kuhusu Hamo anasikia raha sana, au sio bwana? Alafu kweli namfuatiliaga sana Tony, manake kuna wakati mwingine huyu mtangazaji kwa jina la Tony manake huwa anafurahia sana mambo ambayo yanaenda tofauti kwa Harmonize. Yani ni mtu ambaye waga yuko against na Harmonize, yani waga sio mtu ambaye anaongea zile story kali na vitu kama hivyo, ni mtu ambaye waga anampondaga sana Harmonize. Mmoja sema ya kweli imekuwa too much. Mmoja sema hamna mashabiki ambaye anafurahia hiyo show kutokana na mambo yalivyo. Ni short ni kwamba wote walitoa pole na baadhi yao hawakuwapa pole mashabiki zao, but Hamo ndio akatoa pole leo. Yani manake ni kwamba Harmonize ameweza kutoa pole, au sio? Lakini kuna wengine pole zao ni kama bado hazijatoka, kwa sababu tunaona amekuwa kimya na kufanya vitu vingine. Imekuwa too much, akiandaa show tuta mmoja anasema hivi anairishaga kuvuta au ndo nini? Mmoja kaandika yani Harmonize na kuahirisha ni mapacha. Angefanya hizo show mngesema sio mzalendo. Ameahirisha show tena unalaumu. Huyu Traveler ana chuki za wazi na Konde Boy. Manake kuna wakati Harmonize anatangaza show, lakini baada ya kutangaza hizo show manake anapokuwa anaahirisha manake ni kwamba anakuwa anazingua, au sio bana? Sasa kuna wakati mwingine kama kipindi kama hiki Harmonize akitangaza show itaonekana sio mzalendo, lakini sasa asipofanya show nao pia watu wameonekana wakimponda kwamba unaahirishaje show wakati ulishasema kuna show. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna watu wengine pia hawariziki na anachokifanya Harmonize. Mmoja sema kiufupi una chuki na Harmonize. Pia jitahidi sana sana kujua na mambo yanayotokea kwenye nchi. Ndio maana watangazaji wa sasa hivi hamna kabisa. Unaona? Na inaonekana kabisa kwamba kuna watangazaji wengine. Tunaona hata Marioo ishawahi kumkuta kuna mtangazaji pale kutokea pale EFM alishawahi kumzungumzia vibaya Marioo kusema kwamba bwana huyu jamaa Iko 1 2 3, na Marioo akakasirika na kusema kwamba hafurahishwi na mienendo ya huyo mtangazaji. Alikuwa amevaa shati la pinki. Sasa huyu jamaa naye kwa jina la Tony, inaonekana kabisa kwamba mambo yameonekana kuwa tofauti kwa upande wake, maanake yeye ameonekana kumzungumzia vibaya Harmonize. Sasa kumbuka, sasa hivi kuna marathon ambayo inakuja sasa hivi kutokea. Lakini pia hawakuishia hapo. Kuna posti nyingine pia wakasema Harmonize kuahirisha ni vitu vya kawaida, au sio bwana, ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini pia tunaona wakasema kwamba Harmonize anaangalia upepo ili atoe album, yani anaangalia upepo, yani Harmonize anaangalia ni kitu gani ambacho sasa hivi kinapendwa na watu na nini, kwa anaangalia upepo. Kwa kama upepo umekataa basi kutoa album inakuwa ni haitakiwi. Lakini sasa Tony 16 akasema anaamini kitendo cha Harmonize kuahirisha show, kuachia album yake mpya kumetokana na kusoma upepo ulipo sasa hivi kwa wasanii wa Tanzania na mashabiki zao. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba kwenye swala nzima la kutoa album, maana yake ni kwamba inabidi aangalie wasanii wengine pia wanapitia kipindi gani, kwa sababu unaweza ukatoa album rafiki yangu afu ikawa ni changamoto, kwa sababu investment iliyoweka kwenye album ni kubwa sana. Mwasema hatutaki mziki sasa hivi, wakatoe huko Kenya. Huyu bora haya, tupo busy, asijichoshe bado mapema sana. Hakikisheni atoe na homework ya mvua hapa jua ni. Mmoja sema hili, mmoja kaandika kwamba Tony 16 ndio presenter naye mkubali na amenyoka sasa hivi. Na wanasoma upepo kwa watu wengi hapo katika modi ya kusikiliza mziki wa wasanii wa TZ. Au sio bana? Mmoja sema mtaangalia wenyewe, anaangalia jua inge. Mmoja kaandika anyway, upepo anamwangalia nani? Au sio bana? Kwa hiyo katika hizo issue za upepo anamwangalia nani? Msema Hamo ana album moja tu ninajua ile ya Afro East, hizi zingine anatudanganya. Akatoe akasikilize na wasanii wenzake, hatutaki. Lukamba Rosalie ndio wasanii wetu pamoja na Davido. Wengine wote hatuwafahamu. Konde Boy aachie tu ya album kwa sababu mashabiki zake sio Tanzania pekee. Sisi wa Kenya tunaisubiri sana hiyo album na tuko tayari kuruka nayo. Manake sio Tanzania tu, mpaka Kenya wanaisubiri kwa hamu kuweza kupata burudani kutoka kwa Harmonize, hasa kipindi hiki, kwa sababu ukizingatia watu wanasubiri kwa hamu hiyo album, lakini sasa ndio hivyo mambo yameonekana kuwa tofauti. Huo upepo hatokutana nao tena, tuko busy na mambo ya msingi. Sasa kumbuka bwana, kwenye album inasemekana kwamba kuna wasanii kadha wa kadha wameshafanya nao kazi, lakini pia tunaona kuna kazi yake pamoja na Mbosso. Kwa hiyo itakuwa ni album bora kabisa kwa sababu ameshirikiana na wasanii wenye sifa za kimataifa, lakini pia ni album ambayo inaonekana imebeba vitu vingi sana na yeye anajiandaa kuja kutoa burudani, lakini ndio hivyo, upepo inaonekana umeenda tofauti kwa wasanii. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.